Ulize. Nini? Mama, nipe maji kwanza mama. Mleta maji. Nini kwani mama? Shika, shika, shika. Yangu mwezini maji. Hebu twende ndani. Twende.
Ashura. Kumbe uko hivyo? Kama lenyewe ndio hiyo, mimi naenda kumwambia baba. Na hapo swala la kuoa tena basi. Kumbe ni mchawi.
Mgaya. Si hapo hapo. Umeona vitu vingi sana katika mwili wangu. Ukuwahi kumwambia babako hata siku moja. Ila hili uliloliona hapa leo, ole wako kamwambie. Wewe. Ole wako ukaseme kitu chochote kuhusu mimi. Na ukisema utanitambua mimi nani. Inuka.
Hey baba. Mimi nimepata na matatizo. Nipo huko kwa
Unaongea na nani wewe?
Sio mimi, dada ndo alikuwa anaongea.
Dada yako anaongea?
Ndio.
Alikuwa anaongea na nani?
Sijui, mimi tu nilikuwa na kaa zangu hapo na chonga zangu tena, shanga mtu ndani anaongea. Naenda kumwangalia simkuti mtu na anaongea naye.
Mke wangu, nishakwambia sana kuhusu mwanangu kwamba yule anaongea ila ni kiburi na jeuri. Aya, mtoto huyo hapa anakutia aibu sana, kuumbua wewe kwamba kamkuta anaongea. Si umemkuta anaongea?
Ndio.
Haya, una la kuongea hapo wewe?
Sasa mimi sielewi sana anaongea na nani.
Ndio mtoto kashakutia aibu, twende tukamwangalie kule.
Mwanangu, maisha yangu yashafika mwisho.
Kwani unasema hivyo mama?
Kwani siku hadi siku mwili wangu unazidi kunyong'onyea. Mama, usiseme hivyo. Samanini wanangu.
Nyie vipi?
Kwa faida.
Aha.
Naomba nilelee wanangu.
Nyie. Hebu ondokeni hapo. Vipi? Mbona tena mnalia jamani? Eh?
Mume wangu.
Basi usilie mke wangu.
Hapana mume wangu.
Sasa mke wangu usilie. Mimi nipenda huko nimeelekezwa kwa mganga. Yule mganga atanisaidia kuweza kumpata mwanangu.
Sio yeye peke yake, hata Zahabu hayupo.
Zahabu naye hayupo?
Nimeenda kisimani sijamkuta. Nimeenda shambani labda atakuwa ameenda kwenye miogo na kwa hayupo.
Mimi ngoja nifuatilie hili swala. Sawa mke wangu? Nafuatilia afu nakuja kupa majibu. Sawa?
Twende wote mume wangu.
Mke wangu. Wewe pumzika.
Baba, kwani dada kaenda wapi?
Naam. Dada nitakuja naye. Sawa mwanangu?
Wai basi mume wangu.